Madam President. Hey, call me Madam President. Kwenye rap game, mini Madam President, head of the government. Now get a residence. Hey, I feel like Mama Samia. Hey, I feel like Mama Samia. Kwenye rap game, mini Madam President, head of the government. Now get a residence. Hey, I feel like Mama Samia. Hey, I feel like Mama Samia. Mamen nyinyi, nisikilizeni kwa makini. Mbona hata sisi tunaweza fanya zaidi ya nyinyi. Na leo
Number one rapper.
Oyo, call me Madam President.
Oh yeah.
Karibuni sana kutoka Afrika Mashariki. Hapa ni Tanzania na moja kwa moja nawaletea nyota wa Afrika Mashariki Frida Amani, dada ambaye ameenda kujitosa katika mziki wa wagumu Waragwan.
Boo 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 boo.
Niko nayo humu leo. Leo kitaeleweka, atatuambia kwa nini. Yani msichana mdogo, msichana mzuri, anasema TID, yani mtoto mdogo, lakini kaamua kuingia katika hizo. Na safi kabisa, inapendeza. Umevunja mwiko ile, oh, wanawake hawawezi na nini, lakini ndo uko hapo.
Mm, no. Yeah.
Lakini nataka nijue why Madam President?
And it's a must. Why Madam President? Cha kwanza ni mimi nakumbuka wakati ndo finally tumempata rais wetu Tanzania mwanamke, ilikuwa very inspiring.
Mwanamke. Aha.
Yani nakumbuka nilipigiana simu na rafiki yangu akawa analia kati kwa furaha like tuna rais mwanamke pale kati ana she was being sworn in.
Kwa furaha. Ah.
So ile ni kitu ambacho kilikuwa very inspiring. Nikasema why not writing a song ambao nikamkumbusha binti kwamba anaweza kuwa chochote kile atachoamua yeye, hata akiamua siku moja anataka kuwa rais. So mi kwenye wimbo nikasema mimi ni Madam President wa rap, lakini wewe binti, haijalishi unafanya nini, ni nesi, ni daktari, inaweza kuta ni uko pale ni mechanic, unapiga mzigo, wewe ni Madam President kwenye ile jambo lako, so you can be Madam President.
Umo umo. This is me.
Yeah.
Ulikuwa umedhamiria nini?
This Is Me ni kuwaonyesha watu Frida Amani ni nani, cause ile ni EP ya live music, na ukisikiliza kila wimbo wangu mule ndani nimeelezea story kwa nini umefanyika vile. Nikisema mi nawe, nimeelezea story ya my love life.
Ah, hapo tutakuja, usiende sana, twende taratibu.
Halo halo.
Hii This is Me nataka nimjue Frida Amani kwa sababu kuna yule ambaye ndio anakuona kwa mara ya kwanza anajiuliza Frida Amani ni nani, mara kuite Fifi, yani unawavuruga, yani umoto
Mchezo mchezo. Okay, naam.
twende humo kwamba ametokea wapi, yani amekuja kujaje huyu Frida Amani, vupo ameingia kwenye platform huyo Eastern Central Africa anawika, alafu ile hivi unajua
Oh yeah. Bado ni hip hop. Okay, so Frida Amani ni rapper ambaye nimezaliwa Arusha, Tanzania, hapa hapa Chuga moja.
Chuga moja. Aha.
Nimekuwa pia Arusha, nimesoma Arusha. Mimi Dar es Salaam kwa mara ya kwanza naingia Dar es Salaam ilikuwa official, niliingia 2015 ambapo nilikuja kwa BSS walinileta Dar es Salaam, si ndio?
Yeah. Nakumbuka vizuri sana. Yeah.
Ndo baada ya hapo nikaendelea kujipata kwenye vitu vingine. Nikiwa Arusha nilikuwa na rap, nilishawahi kuachia ngoma zangu zikachezwa kwenye baadhi ya radios, lakini at the same time nilikuwa nasoma media production. Kuna chuo kinaitwa Habari Maalum. So ilikuwa ndo muda huo hapo wa kumpata Frida.
Yeah.
Ilivyokuja Bongo Star Search nikasema jamani, ngoja niende nikatafute kombe kama litakaa sawa.
Umo umo.
So nikaenda kwenye Bongo Star Search, nikapata kushiriki, nikawa nafasi ya tatu na ikanisaidia kwa sababu ilikuwa ni platform kubwa, watu wakaanza kunijua Tanzania, lakini it wasn't kuishia pale, ilibidi nipambane zaidi kwa sababu nilirudi Arusha, nikakaa Arusha for like miezi 2, nikasema it's about time nije Dar es Salaam nipate kazi ili niweze kuendelea kufanya mziki huko nafanya.
Ehe, ehe.
So niliacha mziki kama miaka 2 hivi, nikaja nikarudi rasmi 2018 na wimbo wangu ulikuwa unaitwa Jibebe.
Wakati huo huyu Frida Amani ambaye anasema this is me alafu baadaye jibebe, inaonekana kuna safari hapo. This is me alafu jibebe.
Yeah, of course.
It means baada ya kumaliza Bongo Star Search ukajikuta unasonga sasa, unajibeba kuelekea huko katika hayo ama ndoto zako kuziendea.
Yeah. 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 Yeah.
Hebu kwanza niangalie kwanza, tusikize kile kionjo This is me kuondoa Madam President. Aha.
So kwenye This Is Me pale Madam President ndo inabeba, ni mainly ndo inaibeba This Is Me yote kwa ujumla, kuelezea story ya the whole EP, sababu ni mgawanyiko, lakini kuna Moja ya wimbo ambao umo mle ndani kwenye This Is Me unaitwa Bad, ambao unasema, "I had a dream niko top of the mountain, woke up kwenye mansion, I run my own concert, 100 million verses that pay my own bills and a lot of God blessings that make the haters chill." So ile ni message ya kwamba mahali nilipotoka na mahali nilipo hapa sasa hivi na napoenda, it's bigger.
Hatari. Yeah. Safi.
Yeah.
Frida huyu ni Frida yupi? Frida ametoka kwenye familia namna gani? Frida yuko kwenye familia ya watu wangapi? Sisi wa Afrika na hasa kina mama au wazazi wanapomwona mtoto wa kike, hata angekuwa mvulana anakatisha masomo kuelekea katika muziki, umuelewi yani, unaona kama nimetupa pesa, ni afadhali nisingemsomesha aende huko anakokutaka.
Of course. True.
Kwako wewe ilikuwa rahisi kiasi gani?
Haikuwa rahisi, mimi mwenyewe nimetokea familia hizo hizo, vita ilikuwa ni kubwa. Vita moja tu, imagine hata kati naenda BSS, mimi wazazi wangu wamejua kwamba nawapa taarifa, jamani, mimi nimepata nafasi ya kuingia kwenye BSS ikiwa inaruka live kwenye TV. Yani hiyo heaviness ambayo ilikuwepo. So kwenye hustle na struggle za Frida Amani ambazo nimezipitia mbili tatu za kumfanya Frida Amani awe, mi nimetokea kwenye familia, ni mtoto wa kwanza kwenye familia ya watoto sita. Yes, babangu na mamangu ni watu wa maisha ya kawaida, tunapambana kufikia maisha ambayo tunayatamani watu wengi. So kwenye hustle mbili tatu nimesoma, ndio nilipata bahati nikamaliza form 4, japokuwa sikufaulu kwenye level za maninja.
Hivyo hivyo, lakini ulikuwepo.
Hivyo hivyo. Of course nikapata bahati ya kwenda kwenye, baada ya kumaliza form 4 mtani wanatania D mbili, ila mimi nilipata 4.
Yeah.
So nikaenda kusoma uhasibu Singida TIA. Nikasoma pale, lakini nilishindwa kumaliza kwa sababu it wasn't my target. Mimi nilikuwa nataka muziki toka zamani. I remember nikiwa na miaka 7 tu, mimi nimelelewa na babu na bibi sana. So niliwaambia nyumbani kwamba jamani, mimi sidhani kama shule inaweza ikanisaidia. Kama ikiwa jambo la muhimu, mniache nifanye zangu muziki. I was 7 years old. So imekuwa hivyo kwenye maisha yangu mpaka hapa nilipofika.
Okay, hapo ulipofika ni wapi? Kwa sababu tukimwangalia Frida yule aliyejitafuta, amejibeba, hatimaye sasa hivi amefika hapa alipofika, na zaidi ya yote anazidi kusonga mbele. Tunamuona kama mwanaharakati hivi au?
Sidhani kama ni sahihi kujiita mwanaharakati or not, lakini utanisaidia kunipa kwa nini unaniona mwanaharakati.
Na kuona mwanaharakati kwa sababu una kitu kinaitwa girl child na mtoe gizani.
Yes.
Ushanifahamu? Kule wodini unakokwenda unamuona mama ambaye yuko katika hali ya kujifungua.
True.
Anajifungua, analeta mtoto, haijalishi wa kike ama wa kiume.
Yeah.
Lakini wanaporudi nyumbani katika maisha ya kawaida wanakutana na kibatari, mshumaa, unamtoa gizani, mnaenda kuwasaidia mwanga, si ndio? Lakini vile vile kuna harakati za muziki wako vile vile. Unapomzungumzia Madam President huyu wa sasa, after 10 years atakuwa hayuko madarakani. Atakuwaje huyu Madam President?
True. So kwenye, okay, Frida wa sasa hivi ni nani? Frida wa sasa hivi ni msanii ambaye alitambua kwamba naweza kuentertain watu, lakini wakati na wa entertain nikawapa somo, nikawafundisha, lakini pia nikawaonesha dunia inaelekea wapi. Na kutokana na mazingira ambayo nilizaliwa mimi na ya kuishi, mimi nimepitia tamaduni usi. Nimekatazwa vitu vingi sana. So hata kurap yenyewe ilikuwa ni nguvu kubwa naitumia. Na nikaingia kwenye dunia ambayo hata marapa wa kike pia ni kitu cha tuna hustle, yani sio kitu kirahisi kwamba unakipata tu. So kwenye hiyo tamaduni ilinifanya nimjenge mtu ndani yangu kwamba kama mimi nimeweza kufika kiwango hichi hapa, basi binti yoyote yule anaweza kufika kiwango kingine na cha zaidi. Na ndio maana nikawa mara nyingi kwenye nyimbo zangu nimekuwa nikitumia maneno ambayo naamini binti yoyote akiyasikiliza yanampa nguvu.
Kama vipi?
Kama kwenye Madam President, namwambia unaweza ukaja ukawa rais kesho na kesho kutwa, lakini kila kitu ambacho nakifanya zidi kujipa nguvu. Kwenye wimbo wa Msichana Hodari na kauli mle ndani nasema hii, I have a dream bigger than Martin Luther King.
Wow.
Yes, nikiwa namwambia binti mule ndani kwamba unaweza kutoka hapo ulipo ukawa msichana hodari, ukatimiza ndoto zako, usione kwamba option peke yake itakuwa ni tu umeolewa, utakuwa umemaliza situation. So tunaweza tukafanya vitu vingi sana japokuwa ni mabinti. Lakini pia ikija kwenye Mtoe Gizani ndo na hiyo ni target yangu kubwa ni kusaidia. Unajua Tanzania tunamshukuru mama pia, kumewekwa umeme sehemu nyingi sana, lakini kuna sehemu hakuna umeme.
Sawa sawa. Frida, wakati ule wa 2015 BSS, tunaona kabisa kwamba ulikuwa pia una cover zaidi ya kushuka na mistari na nini, lakini ulikuwa una cover.
Of course.
Hebu tupe kidogo kile kitu ambacho ulikuwa unaweza kuimba, yani upande wa pili wa Frida sasa.
Ah, hiyo cover nitakumbuka kweli.
Kwa vyovyote utakuwa na nyimbo zile soft soft ambazo unazipenda.
Nusu saa ya mshale, nusu suruale, nusu simame. Nilikuwa nampenda sana Joh Makini, I still do.
Oh.
Kama msanii ameniinspire sana, kwa hiyo nilikuwaga nachana pia nyimbo zake na nini na nini na nini. Lakini kwa sasa hivi kwa sababu nimeshakuwa msanii mimi mwenyewe, nimekuwa nikiandika nyimbo zangu nyingi zaidi.
Wow. So unaandika mwenyewe, tuondoe ile dhana ya kwamba wengine hawawezi kuwa na hicho kipaji. Anaandikiwa afu yeye anachana. Wewe vipi, umeweza vipi kuchanganya vyote viwili?
Ndio.
Kwamba unachana na unaandika mwenyewe?
Nadhani marapa wachache sana wanaweza kawa wanaandikiwa, wengi wetu waga tunachana wenyewe. Lakini mimi sina tatizo na kuandikiwa. Kama kuna mtu ana message ambayo ni kubwa kunizidi na tunaweza tukaipeleka, why not? Kwa sababu ni kazi na waandishi wanalipwa kwa kazi yao, so kuna waandishi kabisa ambao mimi sina shida nao kuniandikia muziki. Yeah.
Namuona Nicki Minaj ambaye ndio humo humo, lakini nikimwangalia Lauryn Hill na style kama hizo, wana athari gani kwako?
My favorite. Msanii wangu kabisa. Athari kubwa sana. Mimi nimekuwa Arusha. Arusha unajua kwenye malezi yetu, mziki uliokuwa unapigwa sana nyumbani ulikuwa ni reggae.
Yes.
Yes, na kipindi hicho kwenye part mjomba wangu wakati anasikiliza reggae, walikuwa ana cassette ambayo ilikuwa
Mwanzo mwisho mwanangu.
ina nyimbo zingine yani ambayo kulikuwa kuna album ya Miseducation of Lauryn Hill. So kwenye ile album ndo nilijipata, yani niliona mwanamuziki ambaye ana rap, anaimba, lakini pia ana message mule ndani. I was so inspired.
So unamuishi Lauryn Hill.
Yani yule mimi role model wangu kabisa.
Wimbo gani unaukumbuka kwake?
Nyimbo zake nyingi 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 nyingi. Turn your lights down low. Hii aliifanya kutoka kwenye wimbo wa Bob Marley.
Usikatishe hiyo ladha, twende. Jaribu kwenda na
Nitakumbuka sasa hapo kwenye kuimba itaniangusha. Nitaisahau kidogo, but yeah, ndio sawa.
Okay. Wewe ni mtangazaji na vile vile ni hivyo katika miondoko hiyo ya kutamba sisi tunaita, unachanganya vipi, vinaweza kusimama vipi na kwenda pamoja katika ufanisi na ubora unaostahili?
Ndio. Napenda vyote viwili.
Vyote viwili.
Na naamini ukipenda kitu ninarahisisha sana. So napenda hilo la kwanza, lakini pia sijaamua kuchukulia poa nafasi ambazo nimezipata. Kwa kila mimi ndo niko hivyo. Nafanya vitu vingi kwa sababu naamini huu ndo muda wangu wa mimi kufanya vitu vingi, na nisione tu kwa sababu nimepata nafasi hii naweza nikaenda tu nikarahisisha. So kila kitu na invest muda, akili, kuvifanya kuwa katika ubora.
Naam. Management yako ina mchango kiasi gani kumfanya Frida Amani awe hapa alipo?
Management yangu ina mchango mkubwa sana. Kwanza tulichopo kwa pamoja sisi ni dreamers. Yani tuna ndoto kubwa.
Kubwa.
Yani tunaota vitu vingi sana, tunatamani tuvifikie. Ni nusu ya ndoto zetu ni siku moja hii dunia itatambua ni nani sisi.
Nusu ya ndoto zenu? Hatari. Kwa hiyo bado tuendelee kusubiri.
Bado muendelee kusubiri.
Naam.
So wanajitoa sana kwenye kufanya vitu vyangu pia. Yeah.
Naweza nikasema kwamba umewahi kupata mwaliko na kuelekea katika Ikulu ya Tanzania na kukutana na Madam President.
Mwenyewe.
Mwaliko ule uliupa ukubwa kiasi gani na ulikuongezea nini katika karia zote mbili?
Ule mwaliko wangu ule ulikuwa ni tuseme, sio nisemeje. Yaani unajua ukiwa kugeuza mpira, yani kama umegeuza kitu, yani ni kama nilinigeuzia maisha yangu na picha yangu ya kimaisha. Ilikuwa ni proof kwamba ninachokifanya ni kikubwa na kinaeleweka. Lakini ilikuwa pia ni kumwambia mtu kama mzazi wangu, kama baba yangu, muziki unaweza ukafanya zaidi ya ambao picha alikuwepo nayo mwanzoni, kwamba inaweza ikawa uhuni au nini, lakini muziki unaweza kubadilisha maisha yangu kabisa.
Kwa hiyo ile ilikuwa ni sehemu kubwa sana. Yaani ile pale ndo ilikuwa ndo tunasema ndo ladha ya ninachokifanya sasa hivi. Yaani ile ndo ilikuwa daraja ya kunifikisha hapa nilipo.
Naam.
Yeah.
Mtazamaji wa Nyota wa Afrika Mashariki kupitia idhaa ya Kiswahili ya BBC live kupitia Facebook. Nasema tuendelee kwa pamoja. Tunaye Frida Amani, Madam President kwenye rap. Tunaenda naye mpaka mwisho. E bana, ndio. Safi kabisa leo. Hebu tuende kidogo break fupi na burudani inayofuata, alafu tutarejea tena kuangalia haya na yale kumhusu.
Na, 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 na. Yeah. So alinipigia simu akasema ananipenda, nataka kuwa na mimi weekend, na kama itakuwa fresh tunaweza chill kwa tuka drive by kila bar club zunguka jiji la Dar, nikapenda idea.
We.
Akasema fresh na kupitia Friday, look good
Naam.
Wacha.
cause we gonna party all day, I'ma be your baby, show you off na kupenda sikufichi. Alipokata tu nikapiga kwa mimi, shoga nimepata wangu wa maisha, nigga got it, she said send me his picture. I did, akakaa kama 5 minutes hakunirudia, ikabidi text tena, vipi mbona kimya au amjua? Yes bitch, this nigga is alive. Ni malaya alinitaka mimi nikamkataa kaenda kwa Kyla, and he's been texting Lila and now you hana haya. Confused. What? You serious? Yes, let me send you his text. Alikuja kwangu akasema naweza kuwa na mimi forever. I don't know.
Naam, karibu sana katika matangazo ya idhaa ya Kiswahili ya BBC moja kwa moja kupitia idhaa ya Kiswahili ya BBC kwenye ukurasa wa Facebook Nyota wa Afrika Mashariki. Leo tunamficha Frida Amani aka Fifi, na punde tu tulikuwa tunazungumzia kwamba alipata mwaliko wa kuelekea katika Ikulu ya Magogoni nchini Tanzania, na kule alikutana na Chifu Hangaya mwenyewe.
Dun, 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 dun.
Tunamzungumzia Rais Samia Suluhu Hassan, na niliona kama mnateta hivi au zile siri za wenyeji.
Tulipiga stari moja mbili tatu pale.
Naam, nataka nijue kwamba kupitia hiyo hit yako ya Madam President ulio indicate kwa ama kuidedicate kwake Rais Samia Suluhu Hassan, ilikupa fursa vile vile ya kutangaza fursa za sekta ya utalii bila shaka, au ukaelekea Uturuki, kitu kama hicho ama? Na huko sasa, je, ulitegemea hilo? Na vile vile umetumiaje fursa hiyo kuweza kusonga zaidi katika jibebe vile vile?
Okay, ile nadhani tulikutana ilikuwa ni 2022 kama sikosei, kwenda Ikulu kukutana na Mheshimiwa Rais.
Naam.
Lakini naamini unajua kupata nafasi ya kukutana naye ni endorsement, eh?
Yeah.
Yani kitendo cha kwamba unatambulika na Mheshimiwa Rais popote pale ukienda ukasema kwamba mimi ninafanya kitu fulani, watu wanakusikiliza zaidi, wanaamini juu yako, inakuwa rahisi zaidi. Wakati nilienda kukutana naye ilikuwa ni kwa ajili ya wanamichezo. Tulikuwa tumefanikisha mabinti zetu Serengeti Girls wakuwa wamechukua makombe. So tukaenda pale na nilipata nafasi ya kuperform. Kuhusiana na Uturuki imekuwa tofauti kidogo, sababu Uturuki nilienda kwa ajili ya ile ni kongamano la kidunia ambalo linakutanisha viongozi vijana.
Kongamano?
Na likiwakutanisha wanazungumza mambo mengi yanayohusiana na mataifa yao na jinsi gani yale ambayo yanatatiza taifa na tunawezaje kwenda mbele.
Ndio. Ndio.
So tulikuwa tunaangalia kwenye upande wa sanaa na utamaduni inawezaje kusaidia jamii.
Naam.
Yeah.
Mwanzo brand yako ilikuwa ikiitwa Fifi. Nao ni Frida Amani. Nini kilitokea? Why umeamua kutumia jina official tofauti na wanamuziki wengine huwa wanaweka tunasema lakab, majina ya AKA?
Okay, Fifi ni jina ambalo nimekuwa nyumbani nikiwa naitwa Fifi, Fifi, Fifi ile la utotoni lile. Na nilivyoenda BSS, BSS waliandika jina langu original, waliandika Frida Amani. So watu wengi wakanitambua kama Frida Amani.
Wow.
Nikaja nikasema labda nitenganishe kwa sababu ninatangaza pia, niwe na Frida Amani msanii, Fifi mtangazaji.
Kitu ambacho kigumu kidogo.
Nikaja nikagundua hii kazi nzito haiwezekani. So nao nimebaki kwenye kuwa Frida Amani tu.
Kila pahali.
Kila pahali.
Hebu nibebe ule wimbo niliupenda nilipokuona unafanya live band, eh? Unaimba nibebe kitu kama hicho. Unakumbuka?
Nibebe nkubebe.
Umo sasa.
We na
Umo.
mi na we, milele milele milele, we na mimi, mi na we, Nibebe nkubebe.
Mm.
Hazikupita siku nyingi, I started falling in love. I knew, 'cause nilikuwa namwaza kila muda. Akini text my heart na jump like yes Buddha. Sometimes I play hard to get, navunga kidogo so he can call me and tell me habari za muda. That was his word, it was lame, but I liked it. I had this energy about him sijai kuona popote. Lianza mpenda na I was deep kabla hata ya first date. Then ikaja first date na I was down kwa chochote, dang. I won't talk about it.
Hatari.
Hey.
Ah, asante.
Thank
Umeshawahi kumsikia Nyota Ndogo ama Nazizi kutoka Kenya?
you. Yes.
Hujatamani kufanya nao kazi kwa sababu ndio miondoko yako hiyo? Mm.
Natamani Naziz nini Naziz unajua ameinspire mabinti wengi sana eh?
Yeah.
Kwa sababu ni moja ya marapa lakini pia wanamuziki ambao walikuwa hata images zao nini waliingia kwenye industry na wakafanya vitu vikubwa.
Mm.
So natamani, naona kama siku hizi amekaa kaa kimya kidogo, lakini yes, natamani kufanya naye hata Nyota Ndogo, yes.
Mm-hmm. Mm. Sawa sawa. Kuna Queen Latifah, Mary J. Blige, unapata nini kutoka kwao ili kuweza kuboresha vitu vyako na kusonga at least tukuone kimataifa, Frida Amani?
Yeah, hiyo ni ndoto yangu kwa kweli kubwa na natamani nifike kimataifa. Queen Latifah napenda, moja ya vitu ambavyo nimevibeba kutoka kwake, Queen Latifah hafanyi mziki tu, anafanya vitu vingi, yuko kwenye movies, unamwona, ana matamasha, ana vitu vingi.
Mm. Mm-hmm. Mm-hmm. Mm.
So nimechukua ujasiriamali wake, yani the way anavyoenda kimziki na mimi pia nimebeba.
Mm-hmm. Mm-hmm.
For now focus yangu ni kuweza kuendelea kupromote kazi zangu nje ya Tanzania, na ndio maana nimekuwa kila ninapopata nafasi hizi mbalimbali ninazoenda kuzifanyia kazi na kuwa naonesha watu nafanya kitu gani ili tuende tufike mbali zaidi, na timu yangu kiukweli tunapambana kwenye hiyo.
Mm-hmm.
Mary J Blige, nampenda tu kama mwanamuziki mzuri.
Naam, nataka nijue kupitia labda Queen Latifah ama hawa wanaokuinspire, unasema umepata athari na unavichukua nje ya muziki, nje ya utangazaji, unafanya nini zaidi kuondoa wale unaowatoa gizani? Mhm.
Nje ya muziki mimi ni mwanamazingira.
Mhm.
Na nimehusika kwenye projects mbalimbali za kusaidia mazingira, naelimisha mazingira, lakini pia napambana kwenye mwenyewe kwenye jinsi gani tunaweza kutunza mazingira. Nimekuwa kwa muda mrefu nikifanya kwenye upande wa Nature Based Solutions na nimekuwa nikifanya na Lead Foundation ambao tunaungana kwa pamoja, tunaenda kupalilia, tunasema kisiki hai.
Mm. Mhm. Mhm. Hichi kisiki hai kikoje?
Kisiki hai ni unajua, mara nyingi watu wengi tunaenda kupanda miti, si ndio?
Ndio.
Lakini kwenye miti wakati unapanda kuna mahali udongo, ardhi ile haikubali ile miti, kwa haikui.
Mm. Mm.
Lakini kwenye ile ile sehemu kuna sehemu ambayo ni visiki, ambayo inamaanisha kwamba ule mti ulikatwa.
Ulikatwa.
So ule mti ukiupogolea unaweza kurudi na ukakua tena.
Oh.
So hicho ni kitu ambacho tunakifanya zaidi.
Naam, brand yako imekaa kicorporate zaidi. Sawa, imetoka tu au ni planned?
Ni planned.
Mhm.
Najiona kesho. Yaani nilivyokuwa nasema Madam President, nilitaka ukija kabisa ukutane na Madam President.
Oh.
So hata watu naofanya nao kazi imekuwa corporate kwa sababu sijui wasema majina yanaumba yani, lakini it is how it is.
Yeah.
Ndio.
Nataka nisikie pull up, madam. Mhm.
If I pull up na hune na kogenge. Unaona hapo corporate inapopungua. If I pull up na wanangu inakaa wenge.
Umo sasa una
Wenge, pull up, pull up, pull up, if I pull up.
hiyo unafurahia unachokifanya?
Sana, sana, sana.
Yaani nikikuweka ni kama pweza hivi, unahama kutoka huku kwenda kule, unajikuta wapi ambapo ndio penyewe sasa?
Sana, sana. Kote, unajua kila kitu ni kutokana na mazingira. Mimi mziki ulinisaidia kumuondoa yule Frida mwoga, very shy, kumtengeneza Frida huyo aliyoko sasa hivi.
Mm.
Kwenye media inanisaidia kuwa mtu ambaye nina uwezo wa kujiamini na kuongea na mtu yoyote, lakini pia kupata information nyingi sana. Kwenye jamii, kwenye upande wa girl child, mimi ni msichana ambaye nimetokea mazingira ambayo alikuwa ananinyima kufanya vitu vyangu, lakini sasa hivi namkumbusha msichana yoyote yule mwingine anaweza akavifanya. Kwenye mazingira tunaishi every day.
Mm.
So ni vyote hivi navibeba kwa sababu naviishi kila siku, ndo mimi.
Mm-hmm, mm-hmm.
Yeah.
Rap ama hip hop ni muziki unaonekana mgumu. Kwa nini ulichagua na kuenda katika huo upande?
Naamini nina kipaji kikubwa sana kwenye rap.
Lakini pia kingine ni kwamba unajua mimi nimekulia kanisani, so tuko tunaimba sana kwaya, si unanielewa, tuko tunaimba sana kwaya, yani ndo ilikuwa maisha yetu.
Wakina Toni Braxton. Ehe.
Lakini nikaja nikakutana na hip hop, nikaona hip hop inaniruhusu mimi kuweza kuongea chochote popote pale, na watu wakasema huyu ni mwana hip hop anaweza kuongea hivi bana. Nikasema mnijui nyinyi, nitatumia hii njia.
Ehe. Hatari.
So inaniruhusu kuweza kujielezea zaidi, kujiamini. Kwa hiyo mimi napenda hip hop na rap.
Rap, kwa mfano reggae. Reggae watu wanasema kwamba ni muziki ambao utakufanya utulie, ukutulize, usafiri kifikra, lakini ni muziki wenye ujamaa ujamaa fulani hivi. Rap inaonekana kama ni muziki mgumu, mavazi ya wale watu, and sometimes wanasema ili uweze kufit in lazima kidogo chachuga kipite. Vipi Frida?
Hapana, hapana. Mimi kwa kweli chachuga hakipiti wala hakipati.
Aha.
Na siamini kama rap ni mziki mgumu. Nadhani watu wanashindwa kuelewa message ambayo inaleta rap. Rap ni mziki ambao unaelimisha, ukogo pale. Kwa hiyo kama tunaona kuelimishwa ni kugumu, basi kuna shida somewhere.
Oh, wanakuchukuliaje jamii?
Yeah, so
Wamekupokea Frida as a Frida kutoka BSS kuja Frida huyu tunayemwona leo ambaye anakutana na Madam President, anaenda nje ya mipaka, anafanya haya na yale.
Mi nadhani nimevunja mitazamo yao. Yaani wakati mwanzoni ninavyoanza walikuwa wananichukulia, nimeshapanda stage ni kibao nikaazimiwa mic nishuke na nini. Walikuwa na mtizamo fulani. Lakini sasa hivi huwezi ukanichukulia hivyo kwa sababu umeona nikibadilisha maisha yangu, lakini nikiendelea pia kupambana kubadilisha maisha ya wanaonizunguka. So hiyo kuna namna fulani unabadilika, inanipa heshima tofauti. Yeah.
Ukizungumzia kubadilisha maisha, maisha ya Frida Amani yamebadilika vipi? Frida yule unajua mimi namuona Frida wa BSS afu Frida huyu hapo. Kwa hiyo hapo katikati hapo kuna vitu gani ambavyo vimeingia ambavyo vinayasukuma maisha ya Frida Amani?
Vimeingia vitu vingi sana. Nimemaliza kuwa Frida Amani ambao okay, sasa hivi kwa mfano na maisha yangu tu mimi personally najiangalia mwenyewe, hustle zangu, struggle zangu. Wakati nakuja Dar es Salaam, nimekuja Dar es Salaam na shilingi 40,000 tu. Kutokea Arusha. But sasa hivi sio mchezo, ndo nimehangaika na marafiki na nini mpaka nimefika hapa.
Ili jiji uliliweza vipi? Oh.
So now naamini ile 40,000 naweza kuwapa watu wengine kama msaada.
Wow.
So
Najua mmoja tu ambaye huenda ikawa hiyo 40,000 alikuambia iweke afu yeye akachukua.
unaelewa tena mambo hayo. So nimefanyika baraka pia kwa watu wanaonizunguka.
Yeah. Amen. Amen.
Lakini Frida Amani ni kampuni tayari na watu ambao wako tunafanya kazi kwa pamoja kutimiza ndoto zetu. So that's a blessing.
Wow. Bwana, kuna ujumbe zako hapa. Wile rais wa amani, yeye anasema toka Arusha ndogo Chato, ndio aliko nadhani. Anasema huwa anaelewa sana tungo zake Frida, aendelee kupambana tena, atoe ngoma kuelimisha jamii na kuiokoa. Lakini Slim Yusuf anasema yeye yuko Gongo la Mboto mjini Dar es Salaam, Tanzania. Anasema binafsi namkubali huyu dada, anaga mambo mengi. Ni kweli Frida huyu?
Nina mambo mengi lakini sio ambayo yanafaa kuitwa mambo mengi.
Mambo mengi ambayo ni uchakarikaji.
Na mambo mengi ya kichakaikaji zaidi.
Okay.
Yeah.
Frida kama Frida, watu wanatamani kusikia ukichana. Yaani leo umetulia, chana hata chorus mbili tatu hapa au mashairi mawili matatu hivi, tusonge twenzetu.
Hii ni rap with the borders, I'm the queen, take another first rule, I'm a fly, call me a chopper. Hip hop ya TZ naivusha border. I like to holler at your haters at the top, staki shida ni shida kwao ku keep up, it's hip hop. Niko na ego flani sick, let me brag about it. I do it big and I ain't cheap, you should know about it. Since I'm the only one who can read them up in this rap and ain't a mambo rapper, achana wa kwanza mnifate mweusi tiko mikante, I only fight for mkate, kama ni lex you can have it. Ish.
Mbona kama kuna sehemu unatuacha hivi?
Lazima niwakimbie.
Wote wanakuelewa.
Hiyo ndo hip hop.
Ndio raha yake, si ndio? Sasa ili sisi tuweze kwenda na wewe sawa sawa, inakuwaje?
Naam.
Tufanye nini ili tuweze kunata na beat alafu tuelewe kile kinachozungumzwa?
Mnataka basi nianze ili somo jamani, somo hili litaanza kwake Regina.
Darasa jipya. Regina, bibi sasa wakimkuta mtaani watasema kavurugwa.
Tunaanza ki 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 ki.
Bibi wamuona tu hivi unajua Ay, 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 ay.
Taratibu.
Hakuna kisichowezekana. Yote yanawezekana. Naam. Hizi style sasa hivi ni kwamba imeandikwa, imetengenezwa, ni lazima iwe hivyo, yani ile au hip hop ama rap lazima yani ile msisitizo, yani unajua hiyo eh?
Sisi unajua kwenye rap ni kama kuongea kwa hasira.
Oho.
Nasema ufanye hivi. Kila mtu ana style yake, lakini pia mimi nina ngoma kibao ambazo nimeimba tofauti, yani sijafanya yani kwenye hiyo hiyo rap, lakini nimerahisisha tuseme.
Katika mahadhi yepi?
They say love inahitaji connection, so let's chill and have that conversation about me na we na vipi tunaweza kwenda mbali, 'cause I like the way you make me feel. I see this is how I feel, unanipa goosebumps ukinishika tumboni vipepeo.
Hatari.
Sinaona yani easy baby baby mchezo.
Yani ile baby baby ile. Bwana, nadhani kuna mahali nimeona ni kama umepigwa na kitu kizito hivi, mapenzi imekuwaje?
Mimi ni mwandishi, kwa hiyo naandikaga stori za watu,
Ah, haumo humo.
sio zangu. Yani nikikaa nikakusikiliza ukanihadisia chochote cha kuhusiana na mapenzi, yani jua kesho yake wewe niko na wewe vizuri.
Haumo kabisa mle. Unavaa husika. Unao.
Na marafiki zangu wasikize nyimbo zangu vizuri sana, na wahadisiaga stori zao zote kupitia ngoma zangu.
Ni sawa.
Ni sawa kwa sababu si sanaa na watu wanajua unakaa na msanii bana.
Bwana, hebu niambie msanii gani wa hiphop Tanzania ukimuondoa, unasema nani jina hapo?
Joh Makini.
Joh Makini, nani mwingine?
No. Fid Q.
Fid Q, yes, ni mkubwa pia.
Yes. Na
Ushapata kolabo nao hao wawili, Joh Makini?
Yes, Mungu amenibariki, huwezi amini nimefanya wote wawili, nimefanya nao collab.
Mambo yalikuwaje?
Ilikuwa ni baraka sana kwangu. Yaani sikutegemea. Kama Joh Makini, mimi unajua Joh Makini ametokea Arusha na ameinspire vijana wengi sana pale Arusha.
Najua.
Kwa hiyo hata siku ya kwanza nakutana naye nilishtuka, yani nilikuwa naogopa like, finally.
Naam.
Jamani huyu ndo Joh Makini. So alivyonipa pia na nafasi ya kusupport kipaji changu, tukafanya kazi pamoja, tushai kufanya wimbo pia wa mazingira pamoja, ni baraka kubwa sana kwangu. Same kwa Fid Q. Najua Fid Q mimi nilienda kwake na familia yake, tukala, alafu ndo tukaingia studio.
Feed. Yeah. Eh bwana, piga vitu kwanza.
Easy. Vitu kwanza tushibe pilau. Mama Cheusi. Na kwa hatari.
Hatari. Nataka nifahamu kilio cha wasichana walio wengi waliojitosa katika muziki, haijalishi ni masuala ya Bongo Flava au popote, ni rushwa ya ngono. Frida Amani, ukipita kwenye management yako ama katika hao uliowahi, si hawa ambao tumewasikia ama popote pale, ili kuweza kusongesha zile ndoto, hakuna mahali uligongana na hiyo?
Okay, cha kwanza nashukuru Mungu kutokana na muonekano wangu na kazi nayofanya ugumu ilinisaidia kunitenga kidogo nayo, lakini nafahamu mabinti wengi sana ambao wako kwenye muziki wanapitia, na ni kitu ambacho kinasikitisha sana na kinaumiza sana. Unajua tunapambana sana kwenye haya maisha sasa hivi ni tofauti. Usipokuwa na kazi ambayo itakusababishia kula, basi hautokula kabisa. Kwa hiyo ukiona kati unapambana kufanikisha ndoto zako, afu kuna mtu mwingine pia anapambana kufanikisha ndoto zake za kimwili, ni jambo linalo, yani sijui ni nini, ni tamaa zake za kimwili.
Hiyo sio ndoto.
Yani na sitamani kuita ndoto kwa sababu unakuta sio msichana mmoja, yani mtu anaweza kawa ameshataka kufanya hivyo kwa wasichana kibao. Yani ni very sad kwa kweli, inasikitisha.
Umeepuka vipi
Mimi nimeepuka kwa njia ya muonekano wangu na
muziki?
yani ukija kwangu unakutana na mtu ambaye kidogo nimekuwa mgumu, yani huwezi ukaniingia tu kirahisi. Lakini pia nimeepuka kwa kuelewa ndoto zangu ni nini, na mi siamini kabisa kwamba mtu anaweza kunisimamisha, na hakuna yoyote anaweza kunisimamisha.
Umejipata.
Naamini Mungu ndo amenipa nafasi niliyoko nayo. So ukitaka kupambana na mimi utakuwa unapambana na Mungu, na sijui kama kuna mtu amewahi kushinda upande huo.
Hatari. Bwana, mi naomba ninyamaze kwenye hilo, siwezi kuzungumza.
Sijui unanielewa?
Lakini hebu niambie, wasichana walio wengi, naona wewe umevunja ile hali uliokuwa nayo, aibu. Nadhani pia aibu inasababisha mtu asiwe na confidence ya kuzungumza. Umevunjaje? Kwa sababu kuna vijana wanaokutazama sasa hivi wakiwemo wasichana ambao labda wanapitia hiyo hali ya kushindwa kujieleza, kushindwa kuzungumza, kuwa na aibu iliyopitiliza kiasi ambacho sasa hao matai wakawavizia na hatimaye kuwapata katika hali walimo. Wanatakiwa wafanye nini ili kuondoka katika hali walimo, wawe kama Frida Amani?
Okay, mimi nilipata bahati ya kuingia kwenye hiphop. Na ukiwa kwenye hiphop, hiphop inaniruhusu mimi kuwa expressive. Inaniruhusu mimi kuongea ninachokifanya, ninachokitaka, ninachokiwaza, yani kuvunja ile aibu. Lakini Nachoweza kumshauri binti yoyote yule ambaye labda yuko kwenye dunia ya aibu, kuna vitu anavitamani, anaona hawezi kuvifikia, hawezi kuzungumza. Maisha sio rahisi, lakini haimaanishi vitu haviwezekani. Tuendelee kujifunza kila siku, hata jitizame tu kwenye kioo. Nilikuwa nafanyaga zamani, nilikuwa naweza kwenda kwenye kioo alafu nikawa naongea, nasema mimi ni fulani, utaniambia sijui nini.
Na unazungumza pale.
Vile nilivyokuwa naongea vile vilikuwa vinanipa confidence.
Naam.
So taratibu, lakini pia tujifunze sana maisha ya watu, lakini tukiwa tunasoma at least vitabu hapa na pale vinaturahisisha kupima akili za watu kwenye mitazamo tofauti tofauti.
Yeah, naam.
Yeah.
Asante sana Frida Amani.
Thank
Bila shaka huyu ndio nyota wetu wa Afrika Mashariki hivi leo, Frida Amani kwenye hip hop, katika rap. Na mwenyewe umemuona leo, ana mambo mengi anayoyafanya. Msichana mdogo, lakini ni yule ambaye ana njaa ya mafanikio na anahakikisha kwamba ndoto zake anazitafuta, anaziendea na kila kona anasaka. Lakini yote tisa kumi ni kwamba anarudisha kwenye jamii, anawatoa gizani, lakini mtoto wa kike anampa confidence na kumpa matumaini kwamba maisha sio rahisi, lakini kila kitu kinawezekana. Frida, big up.
you. Thank you so much.
Asante sana. Mimi nashukuru sana kwa kuja kwako, kila laheri mimi nikutakie na karibu tena hapa nyumbani, si ndio?
Thank you so much. Great interview. Nimefurahi kwa kweli.
Ah, karibu. Mimi nimefurahi zaidi. Asante sana kutoka hapa studio za Idhaa ya Kiswahili ya BBC Digital. Niseme asante sana. Kuna Esther Luambano, kuna Jessica Pelembele, kuna Samba Tenzi, bila kumsahau Veronica Mapunda na Esther na Muhisa. Mimi ni Regina Mziwanda. Next time.
Madam President. Hey, call me Madam President.
Enjoy. Kweli.
Hey, call me Madam President. Kwenye rap game, mini Madam President, head of the government.
Umefurahia?
Now get a resident.
Swali langu bwana.
Hey, I feel like Mama Samia. Hey, I feel like Mama Samia. Kwenye rap game, mini Madam President, head of the government. Now get a resident. Hey, I feel like Mama Samia. Hey, I feel like Mama Samia. Mamen nyinyi nisikilizeni kwa makini, mbona hata sisi tunaweza fanya zaidi ya nyinyi. Na leo nitawaonesha power of the woman, maana kwa kitani nasikia rumors mara oh eti Frida can do it, yani dem mara oh asingekuwa dem asingepata fame. Naomba nionge kidogo about this matter. Aliyesimama hapa ni number one rapper na maumbile yake mwanamke bidada, head of the cabinet, Fifi Dondada, top in charge of the rap Tanzania, and still na inspire generation of a tear. Wakati naanza rap walizani na Tania, and now I'm on top, I feel like Mama Samia. Hey, I feel like Mama Samia. Hey, I feel like Mama Samia. When your rap game, mini Madam President, head of the government, now get a residence. Hey, I feel like Mama Samia. Hey, I feel like Mama Samia. When your rap game, mini Madam President, head of the government, now get a residence. Hey, I feel like Mama Samia. Hey, I feel like Mama Samia. Kila mwanamke ni leader kama Samia Suluhu. So ukiniona napita amri jeshi ni salute. Unaweza kuwa kama Mika ukido you can even be your president. Samia Suluhu. Wakiuliza nani top kwenye rap game, me. Serikali kuu ya